Kukabiliana na ufisadi ukipamba moto. Kevin Sogome anatukunjulia jamvi la mizizi ya habari kwa habari hiyo kwa kina.
Kwa mara nyingine tena taifa lilijumuika pamoja katika maadhimisho ya siku ya maombi ya kitaifa, hafla ambayo huandaliwa kila mwaka kuhimiza utangamano na uwiano wa kitaifa pamoja na kuiombea nchi. Semi za wito wa amani na kukabiliana na ufisadi zikitanda kwenye hafla hiyo iliyohudhuriwa na watu takriban 3,000.
We must rid ourselves, our government, our institutions, and our nation of theft and wastage and corruption. It is a good moment. And it's a good subject for us to engage in.
Mzungumzaji baada ya mzungumzaji akipongeza Kenya kwa juhudi za uwiano na maendeleo huku akikashifu ufisadi. Naye Amiri Jeshi Mkuu Rais Uhuru Kenyatta akiwarai wazungumzaji na Wakenya kwa jumla kujaribu kutekeleza yale waliosema badala ya kupiga domo kila kukicha, kauli ambayo imeungwa mkono na balozi wa Marekani hapa nchini.
If only, just for a moment, we could all just stop talking a little bit and just put into practice the things we have said today, Kenya will be a different country in less than 5 years. That's number one. We love talking about it. We love making our commitments, but the practical side, a bit tough. Let's just do it.
Kila mwaka bunge huandaa hafla ya maombi kama njia moja ya kuimarisha umoja na uwiano wa kitaifa. Maombi ya mwaka huu yaliandaliwa katika mkahawa wa Safari Park chini ya kauli mbiu mwanzo mpya. Kelvin Ogome, KUTV.